Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaambiwa kwamba Mama Dangote sasa hivi anachokifanya ni kuweza kusafisha njia, au sio, na kuweza kuweka mambo sawa, kwa sababu tunaona mahusiano mazuri kati ya Mama Dangote pamoja na Zari. Tunaona ni mahusiano mazuri kabisa na hakuna mtu anaweza kuyavunja. Na hii inaweza kusema kwamba ni credit kubwa sana kwa Zari, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona jinsi wanavyoelewana na Mama Dangote ni kitu ambacho kinampa nguvu sana kwenye familia hii, na pengine naweza kusema kwamba inamfanya Zari kuweza kuamua chochote anachotaka kukifanya. Lakini kingine ni kwamba tunaona hata watoto wake Tiffah pamoja na Nillan na wenyewe pia wana kipaumbele zaidi, yani wamepewa kipaumbele zaidi katika familia hii kwa sababu ni watoto wanaopendwa zaidi. Aha. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba baada ya zile tetesi sasa na baada ya video kuonekana Zuchu pamoja na Diamond wakienda pamoja hotelini na pia kwenda kula pamoja, na tunaona kula fungate pamoja na vitu kama hivyo. Sasa tunaona issue hiyo ilipomfikia Mama Dangote, akaweza kuposti video ikimuonyesha yeye pamoja na Zari wakiwa katika airport. Tunaambiwa kwamba kuna safari wanataka waiandae kuelekea kule Serengeti na Ngorongoro, kwa sababu tunajua wote kwamba Zari ni brand ambassador wa kujitolea wa vivutio vya Tanzania. Yani yeye anajitolea, yani anatangaza nchi lakini kwa kujitolea. Lakini sasa tunaona hiyo ni safari ambayo imepangwa kwa ajili ya kuweza kula bata, ni kama vacation, kula bata ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kitampa heshima kubwa sana Zari, lakini pia kinaonekana kabisa kama kumsafishia mbali Zuchu, kwa sababu tunaona ni kama hizi tetesi kidogo zinamuumiza sana Zari, kwa sababu tunaambiwa hata Team Tanasha anasema kwamba hii huko South Africa pressure juu, na tunaona kabisa kwamba hawezi kuvumilia kuona maneno yanazidi kuwa mazito, labda vitu kama hivyo, na tunaona na kwamba ameshindwa la kusema. Alikuwa na battle na kina Tanasha na Hamisa kwa sababu hawako karibu na Diamond, lakini sasa hivi yule aliyeko karibu kabisa na Diamond tena ni mfanyakazi wake, ni mdogo wake, ni kama baba yake kwenye muziki, na tunaona na date na Diamond Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kumlilia Mama Dangote ili kuweza kumtoa Zuchu pale nyumbani, kwa sababu itakuwa ni doa kidogo, kwa sababu wawili hawa inasemekana kwamba hawapatani, wanasigana kila mahala, kila siku, lakini pia tunaona hakuna ule upendo wa dhati kati ya Zuchu pamoja na Zari, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kuna mashindano ambayo yanaendelea, na wanakuambia siku zote mapenzi ni kikohozi, kukificha huwezi. Kwa hiyo Zuchu hawezi kuficha hisia zake kwa Diamond, hata kama Zari atakuwepo, lakini lazima aweze kuonyesha kwamba anamkubali zaidi Diamond, kwa sababu hana jinsi, kwa sababu tayari ashakolea, na unaambiwa kwamba hata ngoma hii mpya aliyoitoa Zuchu ilikuwa ni dedicated kwa Diamondplatnumz. Sasa inaonekana issue ambayo imeonekana ni kwamba Mama Dangote kuposti mara kwa mara picha ya Diamond, picha ya Zari, picha ya Tiffah ni kitendo kinamwambia kabisa Zuchu, hebu angalia huku sisi tunafanya hivi, kwa hiyo tunaomba wakati unapofika Boss Lady hapa Tanzania, basi uweze kutafuta sehemu nyingine ya kwenda kukaa, kwa sababu hakutakuwa na sehemu yako, kwa sababu tunaona Zari mwenyewe tunaona kufika Tanzania ni heshima kubwa sana kwa Diamond, lakini pia inasaidia hata mashabiki zao pia kufurahia na pia kuweza kuburudika, kuwa na furaha, kwa sababu pia tunaona wengi wanapenda sana kuona couple ya Diamond na Zari, yani wanapendaga kuitaga Zari Mondi, au sio? Kwa hiyo Zari Mondi itakapokuwa imekamilika ndio kitu, ndio burudani. Kuna wengine wanasema kwamba wanapenda sana kuona Diamond pamoja na Zari wakioana wakiwa pamoja, ni kitu ambacho wengi wanapenda. Lakini sasa Zuhura bwana, binti Zuhura bwana kazua jambo.
Kazua jambo gani? Ni kwamba tunaambiwa kwamba kakolea na kwenye penzi na bosi wake, kitu ambacho tunaona kwa upande mwingine kitampa wakati mgumu sana Zari. Lakini pia hii kama itakuwa ni kweli, basi Zari kama kawaida yake atamtafuta King Bae mwingine, na baada ya hapo tutaona sasa kitakacho happen ni kwamba anamtishia Diamond kwamba bwana sasa tunaona uko katika mahusiano na mtu mwingine, basi mimi ngoja nitafute King Bae wangu wa kuweza kupoza kidogo maumivu. Lakini baada ya Diamond kwenda South Africa tukaona King Bae alitimua mbali sana na pia aliondoka, na hii inaashiria kabisa kwamba Zari ilikuwa ni kama stunt ili kuweza kumvuta karibu Diamondplatnumz. Kwa hiyo Mama Dangote kazi yake sasa hivi ni kuhakikisha anasafisha njia Zari kutua hapa Tanzania, na inaonekana kabisa kwamba Zuchu inaonekana ameshagundua kitakachokuja kutokea. Sasa kama unavyojua mapenzi bwana huaga hayajifichi. Lazima kidogo aweze kuwa na wivu wa hapa na pale, lazima aweze kujisikia vibaya, lakini pia atajisikia kama ni mkosaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Zuchu hawezi kukubaliana na issue hiyo, labda aweze kufanya kitu kingine. Sasa atafanya nini? Na tayari mashemeji, nazungumzia Romy Jons, tayari washampa airtime kwamba ndo bibi harusi. Unadhani anajisikiaje? Na tunaona Mama Dangote naye pia hataki. Mashemeji wanamtaka, Mama Dangote hamtaki. Yaani huku kwa kina Juma Lokole wanasema kwamba mwache tu, sisi ndo tunataka vitu kama hivi. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba eti Zari si nini, huyu ndo mke sasa hivi wa Diamond, kwa hiyo Zari atulie kama alivyo. Kwa hiyo tunaona sasa hivi anamsupport Zari ni Mama Dangote na Esma Platnumz. Kwa hiyo tunaona mama pamoja na dada yake Diamond wanataka Zari aje, lakini mashemeji hawataki, wanamtaka Zuchu bwana, au sio? Sasa hatujajua labda yeye kwa upande wake Zari Zuchu analichukuliaje hili swala, au sio? Lakini kwa upande mwingine tunaambiwa kwamba Mama Dangote hataki kusikia kabisa kwamba Zuchu yuko na Simba kwa sababu hajafikia katika zile level, hajafikia katika zile level ambazo anatakiwa awe katika mahusiano na Diamond. Na tunaona kabisa kwamba atakuwa anamkosa heshima sana Diamond kwa sababu sio mwanamke ambaye anafaa kuwa na Diamond, kwa sababu anaona kabisa kwamba hawezi kufikia viwango ambavyo wanavitaka wao. Wanataka mwanamke ambaye kidogo anajiweza, mwenye pesa, ambaye hasiotegemezi sana. Kwa hiyo tunaona Zuchu ndio anaanza maisha. Kwa hiyo pia hii inaweza kuleta shida hapo baadaye na kuleta mtafaruku mkubwa sana. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.